Unaweza kufumbua macho yako.
Mtumishi wangu, hilo jambo uliloniagiza nimefanikisha. Katika wale vijana wawili nimefanikisha kumkamata mtu mmoja ambaye mdogo mtu wa yule kijana mnataka kumtoa kafara ya saba. Hivyo ninavyoongea hapa kuna sehemu nimemhifadhi.
Umefanya vizuri sana, maana mwenzake nimeshafanikisha kumuondoa uhai. Hivyo na huyu nataka nimpoteze ili nifute ushahidi kabisa, maana hawa ndo kikwazo mpaka sisi tunashindwa kutimiza lengo letu. Hivyo nikifanikiwa kummaliza na huyu mwenzio, tutakuwa uhuru na tutakuwa tumebakisha mtu mmoja tu kwa ajili ya kumaliza kafara yetu. Hivyo bila kupoteza muda, nipeleke ulipomhifadhi.
Tunaweza kwenda.
Malkia wangu, malkia wa nyota. Nimekuja hapa kuna taarifa nimekuja kukugea. Nimezunguka kila mahali. Sikuweza kumuona hata binadamu mmoja. Na hofu yangu kwamba wale binadamu watakuwa wamefariki. Na kama wamefariki, kwani singeona maiti zao? Malkia wangu, inabidi tufanye kitu ili tuweze kuwakomboa binadamu. Maana muda unaenda na mwezi unaelekea kwa mpevu sasa. Inabidi tufanye kitu malkia wangu.
Zogomba, kumbuka hiki ni kipindi cha mwisho, na tusipopambana hii dunia itaangamia. Kwani wale majini wabaya wana lengo lao, inatabidi sisi tuwe macho.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja nikaendelee majukumu yangu. Na kama nitapata taarifa basi nitakujulisha.
Mbona kama nashinda kuelewa? Ina maana huyu mganga atakuwa amenitelekeza hapa? Maana ni muda mrefu sana umepita na hajabahatika kurudi bado. Ah, ishakuwa shida hii. Sidhani mimi kubaki hapa, maana hadi nashindwa kumuelewa huyu mganga. Tangu aondoke hajarudi bado, na sijui hata ameenda wapi. Kinachopasa hivi sasa mimi ni kuondoka na kutokujali kitu chochote kile kitakachonikuta huko mbele. Mimi ni mwanaume na nimeumbiwa mateso, acha nikabiliane nayo. Sina muda wa kubaki tena hapa, acha niondoke.
Zogomba, yule binadamu mpaka sasa yupo jinini na ameondoka, na sijui sababu ni nini mpaka ameondoka, ila nahisi sababu alikuwa mpweke ndio maana akaondoka. Kuanzia sasa unatabidi mfuatilie yule binadamu ili asiingie kwenye matatizo.
Sawa, nimekuelewa malkia wangu. Nitafanya kama unavyoniagiza. Na kwa kuwa wao wamesema kwamba tukiwafuatilia wataanzisha vita baina yao na sisi, inabidi sisi tupambane kwa juhudi zetu zote ili wasiweze kukamilisha kafara yao.
Sasa Zogomba, inatakiwa uingie katika majukumu haya, kwa kuwa wale majini wana dhamira mbaya, wanataka kumkamata yule binadamu ili wafanikishe lengo lao. Sasa kinachotakiwa Kuanzia muda huu, ili jukumu ni lako, na mimi nitazunguka kwa upande wangu ili wasiweze ukafanikisha katika jambo lao.
Sawa, nimekuelewa malkia wangu. Acha mimi niende.
Mtumishi wangu, hapa ndo sehemu niliyomwacha yule kijana.
Yuko wapi wa mtu aliyosema mhifadhi hapa? Mbona simuoni?
Hata mwene shangaa kwa nini hayupo na ingali nilimwacha hapa hapa.
Simuoni sasa. Ina maana ulipomwacha hapo ulishindwa kumfunga au kumfanyia kitu chochote kile?
Hapana mtumishi wangu, nilimuigizia ubinadamu ili asijue undani wangu, ili niweze kumkamata kiurahisi.
Basi sawa, nenda kaendelea na majukumu yako mengine, ila hakikisha rudi tena ile kosa ulifanya leo.
Naona safari yetu imeishia hapa, kwa maana sioni njia nyingine yoyote ya kupita, na ya maji hatuwezi tukayavuka kwa kuwa hatujui urefu wake, na itatubidi tubadilishe njia nyingine au tuweze kuzunguka.
Hautakiwi kuwa na hofu, maana tulipotoka ni mbali, ila na imani tunapokwenda tunaokaribia msaada, na tukisema turudi tuzunguke tutapoteza tu muda. Inatakiwa tuvuke hapa hapa.
Hapana, hatuwezi tukavuka hapa kwa kuwa hatujui mto na urefu wa maji yake. Kwa tunaweza tukavuka hapa na tukazulika. Huwezi kujua pia labda kuna wadudu wabaya kama mamba na wadudu wengineo. Kwa hiyo itatubidi tu tuzunguke na hakuna njia nyingine.
Hebu fumba macho yako.
Embo acha utoto. Na baada ya kufumba macho yangu kutatokea kitu gani?
Wewe fumba macho yako, tuniamini. Unaweza kufumbua macho yako.
Wewe, tumewezaje kufika mahali hapa? Na tumewezaje kuvuka pale? Na nikijitazama sikuloa, ina maana na wewe utakuwa ni jini?
Hapana, mimi wala sio jini, ila nina uwezo tu ambao nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usiogope,
Nitawezaje kukuamini kama una nguvu ambayo umebarikiwa na Mungu?
unatakiwa uniamini tu. Tunaweza kuendelea na safari yetu.